Lakini nitumie nafasi hii sasa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema sisi wote kwa kuweza kuwepo hapa. Wapo ambao walitamani kuwepo kuyaona haya na juzi walikuwepo, lakini leo hawajaamka salama. Lakini ziada nitumie nafasi hii tena kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo sisi wabunge tunaiona na wananchi kwa ujumla wanaona kazi anayoendelea kuifanya kwenye nchi yetu. Lakini ndugu zangu, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso mbunge kwa majukumu yake anayoyatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye nchi yetu kwenye sekta ya maji. Namshukuru, namshukuru, namshukuru sana. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa maana ya kiashiria kinachoonekana. Historia imesemwa na viongozi waliotangulia kusema, lakini ukweli waziri hawezi kufika tu Malamba Mawili, hawezi. Kwenye nchi hii kuna mitaa mingi sana. Ndani ya Dar es Salaam tu tuna mitaa mingapi? Dar es Salaam wilaya yako tu 90. Mimi nina mitaa 44. 44, lakini unaweza ukaona kafika Malamba Mawili. Si jambo dogo. Lakini pia kuamua kuwepo Kibamba pia sio jambo dogo. Sisi wabunge tuna njia nyingi sana ya kufanya viongozi hawakuja. Unaweza ukasema pale ukaonekana kwenye viti vyekundu, lakini vile vile ofisini kwake, nje kwenye korido za chai, zote tunazitumia katika kutengeneza mahusiano. Lakini nitumie nafasi sana kumshukuru Mheshimiwa Waziri huyu na mawaziri wengine wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii miamvuli inafanya kazi kweli. Kweli kweli kweli. Mimi ni kijana, lakini ukiniambia sasa hivi vipi atoke Aweso uje Mtemvu, nakwambia hapana. Mheshimiwa Rais, endelea kumwacha Aweso. Aendelee kupiga kazi. Sisi wengine tuendelee kuwa wa akiba kwa sababu wanaendelea kumsaidia.